Biashara United Mara wanacheza na Yanga hapa ni ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Moja kati waamuzi wanatoka mkoa wa Mara, Ahmed Amada Simba. Mashabiki wengine kutokana kwa sababu mbalimbali wamejikuta kule kwenye miti. Sasa sijui kama kule kwenye miti kuna ile social distancing. James Mwasote akitoa somo kwa wenzake na wengine ndio hivyo. Uwanja usi mrefu sana ukuta wake. Yanga wakiingia uwanjani akitangulia Haruna Niyonzima, Juma Abdul Jafar pamoja na Abdul Majid Yahaya Mangaro. Na kwenye miti kadhalika, miti imesaidia wengine, achilia mbali taifa, uhuru wenyewe kupanda juu ya mti kuangalia mechi huwezi. Kikosi cha Biashara United langoni pale atakuwepo Daniel Johannes Mgore na kijana Deogratias Judika Mafi, wakati Faruku Shikalo akianza langoni leo, Lamine akimaliza na makapu, wakati Yondani amewekwa kama kiungo mkabaji. Vijana wanajua kweli wanacheza na watu wa Mara. Na mkabumu ndo hilo limeanza, Biashara wakianza na kupiga moja kwa moja mbele kwa Faruku Shikalo. Mimi ni Pascal Kabombe, ndugu yako Mtanzania mwenzako. United ya Mara, Biashara United Mara. Natumbukizwa ndefu ndani kule lango la timu ya Yanga na kaa uzuri kamata goalkeeper Juma Abdul ajaza chini chini kule. Na mtu amesukumwa pale. Pambana pambana kijana Deogratias Judika. Avamiwa ile. Inaonekana kuvamiwa. Anaulizwa vipi unaweza ukaendelea? Sasa Kideus. Tangia Juma Abdul. Juma Abdul anaitumbukiza ndefu ndani kule. Ditram. Na pasi ile kwa Molinga, anacheza goalkeeper. Lakini anaomba amecheza foul. Angalia Juma Abdul Jafari Mnyamani alitumbukiza ile mjini. Ikaonekana Molinga. Niyonzima amesharejea uwanjani na anaomba sabu. Niyonzima anaonekana anaomba sabu, anaonekana ameumia sana. Niyonzima Paulo alokutana naye naona imekuwa ngumu kwake. Chakombo ni Justin Omar yule Bilali. Naam. Haruna kuendelea ni ngumu. Haruna alienda kati anatuliza wachezaji wawili wakakutana naye kwenye goti lake moja, na shughuli ndio ikawa imeishia hapo. Tangulizwa ndani kule kwa lango la timu ya Yanga. Bado anaingia nao ndani Deogratias. Nafasi ile namna gani anapishana na mpira ule. Kipa kaguswa, sidhani kama mwamuzi ameona. Ilipenyezwa ile pembeni kule. Akapanda nayo kwa kasi sana Deogratias Judika. Mshambuliaji yule badala kumalizia mpira ule akajikuta amemvaa goalkeeper. Makame akichukua nafasi ya Niyonzima. Justin Bilali. Tumbukizwa ndani, wanaonana vizuri vijana wa Biashara. Ali Musa Kombo. Utaratibu haupo. Ameshindwa kuchukua mpira ule. Mangalo. Makame kati anapiga akakuta mguu badala ya mpira. Luke na Juma Abdul. Naam, ni faulu ile dhahiri. Linafuatiliwa na watu mbalimbali, mkuu wa mkoa huyu. Huku ni jukwaa kuu. Wapo watu wameketi kufuatilia kabumbu hilo. Uzuri Juma Abdul. Mwamuzi alijichanganya kidogo kwenye kutoa maamuzi. Watu wakasimama kule. Ndosha Mangalo. Lamine kaukosa nafasi ile kwa Biashara, kaa uzuri golikipa amewahi. Molinga anapiga chini chini, anababatiza bado. Piga tena ya pili tukaunawa. Piga tena ya pili tukaunawa.
Adeyum anamwambia wewe zamu yako imeisha, zamu yangu sasa. Adeyum kwenda nje. Alichoambiwa apige mpira mkubwa ili Yanga wapate rebounds. Akapiga mkubwa zaidi, kapaa juu ya lango. Daniel Mgore. Juma Abdul yuko chini. Haruna tayari mapema tu dakika ya 6 hayupo. Abdul ndio buu mbele. Kazuri Mangalo utua ule, lakini hauna kasi kubwa ile. Faisal Salum bado wanamiliki vizuri sana Biashara. Macheza 1-2 ile na gani Ramadhan Chombo katikati hapa chezeki. Faisal anawekwa chini, lakini ni dhahiri kacheza foul. Papi mwisho tena Papi Nasi, cheza maridadi vijana wa Biashara. Mangalo kisha Deogratias pembeni huku gani Kombo anaiongezea ile Mustafa Hamis Batos. Kazuri ndani anatoa nje. Novatus kaubutua juu sana. Taka kutafuta engo ya mbali kule. Piga katikati pale kabumbu la maana. Timing nzuri sana ya Deogratias Judika. Atolewa kwenye njia ile. Wacha ile. Wakaanza kupapatuana papatuana, lakini alikuwa na mpira ndo ametolewa njiani. Kwa ni dhahiri Chombo tumbukiza kwenye lango la timu ya Yanga kule, anacheza goalkeeper. Alikuwa anasema nao ipige ile Ramadhani Chombo kugusa akapotezea timing ile wachezaji wa Biashara. Tumbukizwa ndani kwa lango la timu ya Yanga, inamtupiza goalkeeper na la haula. Ipiga uzuri kwenye nafasi yake, lakini namna alivyoipiga ile ndani kule. Jazwa ndefu ndani kule, cheza goalkeeper anaonyaka, lakini hata hivyo inaonekana kuna mtu alishasukumwa. Ndosha Faruku singeza kudaka nje ya mstari ule. Makame kakutana naye ile. Mwamuzi anasema hakuna lolote. Faisal tani nzuri, naye kakutana nayo. Paki. Sasa inaonekana kila mtu na mnyonge wake. Pigwa mbele ndani kule, Molinga anaituliza. Namna gani? Molinga ondosha Biashara. Adeyum anawekwa chini. Hii mechi leo mtihani. Alituliza vizuri Molinga, lakini tayari bendera ilisimama ya offside. Mwamuzi akawa hajaiona. Adeyum akaja watu wakala zile mbili. Wakaona hawa wana watu warefu watatusumbua. Ile daruga lilivyopandishwa. Adeyum pembeni huku. Kampisha. Adeyum anaingiza ndani kule. Kona. Cheza nzuri sana ile nange kutwa. Kautoa nje. Kaseke kaingia ndivyo sivyo. Ramadhan Chombo amepiga mwenyewe moja kwa moja na Kazuri anakamata goalkeeper Faruk Shikalo. Haya. Molinga nyepesi sana kwa goalkeeper ile. Kusumbuana na kijana Deogratias Judika. Yanga wote wamekataa. Wanasema ina tofauti gani na ile kadi ya njano kwa Juma Abdul ambaye mimi ndio mwamuzi. Biashara United na moja ndio hiyo, akipata Juma Abdul kwa upande wa Yanga. Justin Bilali maridadi ya pili, Bilali anakunjuka shuti ile jepesi kwa Shikalo. Papatu papatu tatu tu ndo zimeongezwa dakika. Amevutwa mtu ile dhahiri ndio. Watu wanakimbizana ile, alimtoka mtu Judika.
Deogratias Batos, mwamuzi anasema ni mapumziko. Adeyumu anasema mimi nimepigwa mitama mitatu kule. Kaseke naye pia anaenda kulalamika, naye pia ameshachezea mitama. Kila mtu akienda kulalamika la kwake. Moja kati ya vitu ambavyo walivifanya katikati pale kijana Mustafa Hamis Batos, kwa anapishana tu na watu, yanaenda huku yanakwenda kule. Ilikuwa dakika 45 ambazo zilikuwa na rapsha nyingi, faulu nyingi. Kipenga cha mwamuzi Ahmad Simba ikiashiria kwamba ni kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Jana Novatus. Bado kuna undava usiokuwa na lazima. Dogo Faisal Salum anaambiwa pole baba, jikaze, ndio mpira. Deus Kaseke cheza na Molinga. Ditram namna gani? Cheza 1-2 nzuri ile, lakini namna alivyopiga lile kofi tena wa ile inaonekana kuingia vibaya kwa Biashara United. Mara Malima kwa Faisal alisukumwa kutana chini tena na mguu. Mlinzi akasema hata Kaseke amesukumwa kaongeza mwendo wakati ukadondoka sasa baada ya kusukuma na ila hii ya pili anajitengenezea na yeye mazingira kidogo. Juma Abdul kwenye lango la timu ya Biashara, nafasi ile kwa Yanga. Watu watatu wote wamekosa mpira ule. Achungulia wenzake akawaona vizuri na akaweka kwenye njia kabisa. Trump alichelewa Molinga pengine kutokana na aina ya mchezo wenyewe ulivyo leo. Ameona sikilizeni, nyie mna maguvu wote wawili. Alijitangulizia ile Deogratias akasukumwa hivi. Naye akaenda kusukuma, baada ya kusukuma kilichofuata Yanga nao wameamua kucheza hivyo hivyo. Maridadi katikati pale Kombo anauonesha uhodari wake. Ali Musa Kombo anaichopu ndani kwa kumtafuta Kaseke. Kaseke offside. Line 1 anasema hiyo ni offside. Yanga alitumia nguvu ile kumuondoa kwenye njia. Judika kaa uzuri kapteni Juma Abdul. Hesabu tatu sasa pamoja na hizi mbili, lipua na kwenda kushambulia. Haya, Deus Kaseke anaitumbukiza ndani kule, Kaseke bado. Kaseke anaitumbukiza tena. Sibomana anarejesha. Anaondosha Biashara. Novatus imepishwa ile offside. Nataka kuwaadhibu hawa, hakumpa nafasi kwenye kikosi cha kwanza akiwa mdogo. Alitoka Yanga bile. Lakini Juma Abdul Anko Mrisho Ngassa ana enjoy soka. Kawekwa buti lile. Papi akaenda akamwambia tukamkanyaga Ngassa. Sibomana inagonga mwamba inarejea. Mguu wake wa kushoto ule aliukunja. Vipimo kidogo vikaongezeka. Rudisha tena. Akamata goalkeeper Mgore. Just Bilali anaipiga ndefu kwenye lango la timu ya Yanga kule. Unamtoka goalkeeper. Alijaza ile Justin alivyodondoka chini chongo. Kainyanyua ndani kwenye lango la Biashara. Kauzu. Nafasi ile anawekwa chini. Imemezwa filimbi. Biashara. Atupele. Kadi ya njano akipewa Lamine Moro. Na kwa namna ambavyo alitua ile flying kick kilichosaidia tu Judika akainama akampisha. Haya, Faisal Anko alitaka Kwenda nayo hivi na amedhibitiwa. Yanga Siki alimpisha mtu huku, asingeruka na yeye pia shughuli nyingine angekutana nayo. Moja vitu ambavyo alikuwa akivifanya kijana Batus. Huyu bwana ukisikia Ali Musa Kombo, anaweza akachukua kijiji kizima akawatoa out. Krosi zake zile. Juma Abdul Jafari anaitumbukiza juu juu kwenye lango lile. Gonga kichwa kile namna gani anakwenda nje. Makapu ule juu katika sehemu ambayo pengine angekuwa mkombozi wa Yanga leo hii kama angeamua kupiga kile kichwa chini. Ikifanya Musta Battles ni kutoa tu nje. Vijana wako juu ya bati lile. Abdul tumbukiza ndefu ndani kule. Kona iko. Tarik Sefu pia anaingia. Mashabiki kwenda kuruka ile Tarik akakutana na mgongo ule. Anko bado anapambana, inaweka ndani kule. Anko amebaki kushika, aliweka kwenye njia pale kabisa, mtu atokee amalize. Walinga naye akatoa pasi. Dakika 90 zimemalizika. Uwanja wa Karume Musoma mkoani Mara, mbele ya Biashara ambao na wenyewe pia wamepata alama moja. Floor manager Jamal Abasi Dodi akizungumza jambo na kocha wa Yanga. Dakika 90 zikimalizika, Biashara United 0 Yanga 0.